Biashara kinachoongoza Tanzania 65 kilianzishwa.
Moja kwa moja naomba nimkaribishe mwenyeji wa campus ili aweze kuwakaribisha wageni na kuweza kutoa mwongozo wa kongamano letu. Karibu Campus Director. Makofi jamani. Makofi kwa campus.
Nitambue uwepo wa mkurugenzi wa fedha CPA Eliakim Mangobora, mkurugenzi wa mipango na maendeleo Dr. Petro Maziku, mkurugenzi wa huduma saidizi za taaluma Dr. Clifford William Gomera, naibu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala Profesa Bernard Munishi, naomba upungie mkono. Kaimu naibu mkuu wa chuo taaluma ya tafiti na utaalamu Dr. Nasir Rajabu Mramba, pungie mkono. Mkuu wa chuo Profesa Beda Tandi Lwoga, naomba utupungie mkono. Karibu Profesa. Tumpigie makofi sana Profesa. Kabla ya kumtambulisha mgeni rasmi, tunao wageni wenzetu ambao ni wenzetu nje ya CBE. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wenzetu kutoka SIDO ambao tumeshirikiana nao sana katika kuandaa hawa vijana ambao baadaye utakwenda kuona, umeshaona tayari kazi zao na wengine watawasilisha hapa. Nitambue uwepo wa ndugu Nasir na utambue uwepo wa afisa aliyeandamana na Nasir, lakini tutambue uwepo wa wajasiriamali na wafanyabiashara walioko humu ndani. Wafanyabiashara na wajasiriamali, kama ulivyopewa taarifa fupi, leo utakwenda kuzindua kliniki ya biashara ambapo kwa chuo kizima tutafanya uzinduzi ishara yake kwa kampasi ya Mwanza, lakini tutakuwa tunahudumia kwenye kampasi zetu zote nne: Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na sisi kwa kanda ya Ziwa tutahudumia mikoa yote iliyoko kanda ya Ziwa, kwa sababu tutakuwa tunatumia njia za kidijitali kupokea changamoto za wafanyabiashara wajasiriamali, tunazitafutia ufumbuzi, alafu tunawarejeshea majawabu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafanyabiashara wajasiriamali mliofika kwa ajili ya uzinduzi wa kliniki ya biashara. Mwisho ni kutambulisha wewe mgeni rasmi ndugu Felix Fungo ambaye ni alumni wa CBE Campus ya Mwanza na mkurugenzi wa kampuni ya Smart Station. Naomba tupungie mkono. Asante sana. Mabibi na mabwana, kwa kumalizia niwakaribishe tena katika kampasi ya Mwanza. Leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tunaona matunda ya kazi za kitaaluma. Baada ya kusema hayo, tuendelee na ratiba inayoendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, kabla haujakaa, nitaomba nikurudishe tena mahali hapa rasmi kabisa kwa ajili ya kumkaribisha naibu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri kwa ajili ya salamu zake. Karibu sana.
Asante sana. Nichukue fursa hii kumkaribisha Kaimu naibu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, Dr. Nasib Rajabu Mramba. Karibu sana.
CBE hoye! CBE hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi Mr. Felix Stefano Fungo ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ambayo imeshatajwa hapa, ambaye vile vile ni alumni wetu, mkuu wa chuo Profesa Tandi Lwoga, naibu mkuu wa chuo Profesa Munishi, wakurugenzi wote, wafanyakazi na wanafunzi, habari za asubuhi. Kabla hatujaendelea kwa lolote, maana kazi yangu salamu, kuanzia jana tumekuwa tu watu wenye furaha sana. Nahisi mshaanza kujua kwa nini tumekuwa na furaha, si ndio hivyo eh? Sasa kabla sijasema furaha yenyewe, naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele mwenye furaha. Ni furaha gani? Asubiri, ambaye amekaa CBE kuliko wote hapa atuambie ni furaha gani? Kila mtu anamwangalia mwenzake.
Kuna wengine ni kwa
Naomba uizime kidogo hiyo.
na mafua kidogo, naweza nikaongea kujisikia.
Naomba izime kidogo. Kidogo tu.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkuu wa chuo, labda ninachohisi mimi inaweza ikawa ndio hicho hicho. Naomba nizungumze ninachohisi.
Ukikosea sawa. Sawa.
Nikikosea sawa, mtalia radhi, lakini mimi furaha yangu ambayo mimi nionayo ni baada ya uteuzi wa profesa kuwa mkuu wa chuo.
Wengine hawajashangilia. Hebu shangilieni wote kwa pamoja, wengine bado. Nilipenda tuanze kwa kumpongeza Profesa Tandi Lwoga kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha elimu ya biashara. Nafikiri ni maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tunao kila haki ya kumpongeza, kupongeza sana, kumshukuru aliyemteua, lakini la muhimu zaidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa kila kitu. Kwa hiyo tunavyompongeza na tunavyopokea hizi habari kwa furaha, lakini ni lazima tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kuwa mkuu wa chuo, ndugu zangu, sio kazi ya lelema. Kwa kweli saa nyingine mimi huwa nakaa nafikiria wale wanaoandika barua, anaandika pale sanduku la posta hiyo hiyo, mimi ninaomba kazi hii. Kazi ile ni ngumu, ni ngumu kwa kila engo. Kwa muda aliofanya Mheshimiwa Waziri akaona kwamba anaweza na akamthibitisha. Kwa hiyo tunampongeza sana profesa, lakini nimesema pongezi hizi ziende sambamba na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa pamoja naomba tupigie makofi ya nguvu kabisa ya mwisho. Basi na mimi nachukua fursa hii kumkaribisha mkuu wa chuo ili aweze kuzungumza naye. Karibu.
CBE oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za mchana. Mbona mmechoka? Jamani, leo ni siku ambayo tunahitimisha mahafali ya 58 ya Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kampasi ya CBE Mwanza. Kwa ni siku ya furaha kubwa sana, kwa inabidi tufurahi sana. Jamani, CBE oye! Inapendeza. Kaimu naibu mkuu wa chuo upande wa taaluma, naibu mkuu wa chuo upande wa utawala, mipango na fedha, campus director wa Mwanza, naona wa Dodoma amefika, mwambie anakuwa yuko njiani. Viongozi wote, manager ARC na manager PFM wa kampasi ya Mwanza, wakuu wa idara, watumishi wenzangu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Furaha kubwa sana leo kuwepo hapa ambapo tunahudhuria convocation ya 16 kwa kampasi ya Mwanza, lakini ni convocation ya 58 kwa chuo kizima. Chuo cha Elimu ya Biashara ni chuo kikongwe sana, kilianza mwaka 1965 na tulianzia Dar es Salaam. Mwaka 1983 tukafungua kampasi Dodoma na ndo kampasi yetu ya pili kwa ukubwa. Mwaka 2007 tukaja Mwanza na tukafungua kampasi ya tatu. Natumaini serikali ya wanafunzi mnafahamu hayo kwamba tuna kampasi 4, na baada ya hapo 2013 tulifungua kampasi nyingine kule Mbeya, na tunamshukuru Mungu kwamba kampasi zote hizi tuko kwenye majengo yetu wenyewe, hatulipi kodi na tunapiga kazi katika kutoa elimu iliyo bora kabisa ya biashara. Na kwa ujumla chuo cha elimu ya biashara kimekuwa kikikua sana, na nimefurahishwa sana wanafunzi ambao wamekuwa wakionyesha kweli tunaongoza. Ni chuo ambacho kimekuwa kinakuwa kwa ujumla. Kwa mwaka huu wa masomo tumetimiza kuwa na wanafunzi 17,205 katika kampasi zetu zote, na hapa Mwanza tukirudi miaka mitano nyuma tulikuwa na wanafunzi 288 na wakati tunaanza 2007, lakini kwa sasa hivi campus ina wanafunzi 1231. Jamani, tujipigie makofi mengi sana. Hii inaonyesha campus inakuwa na inakuwa kwa kasi kubwa, na pia hata watumishi tumekuwa tunaongezeka. Sasa hivi tuna watumishi 57 ambapo 29 ni watumishi wanataaluma, 28 ni wazalishaji. Tumeongeza programu ya uhasibu na fedha, uhasibu na kodi, lakini pia na kwenye IT tumekuwa tunafanya vizuri. Actually naambiwa kwenye IT ndio wanafunzi wamekuwa wanaongezeka kwa kasi, lakini pia tuna program ya digital marketing na pia tumeongeza program ya human resource management. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimekuwa kinakuwa katika ukanda huu wa Ziwa, na pia tumejipanga vizuri zaidi kuongeza shahada za umahiri, yani shahada za masters. Tunategemea kuanzia Machi tutaanza March 2024 tutaanza masters ya supply chain management, lakini pia kwa chuo kizima tumejipanga kwenda pia na mabadiliko ya kiteknolojia kwamba kuanzia March 2024 tutaanza pia hizi MBA programs tulizonazo kwenye mambo ya fedha na benki, masoko pamoja na rasilimali watu, na tumeeleza sasa zinaenda online. Kwa hiyo ina maana yule daktari au mwalimu aliyoko ukanda wa Ziwa atakuwa pia anafundisha hata wanafunzi walioko Songea, walioko Mtwara na walioko Tanga. Jamani, naomba tujipigie makofi mengi sana. Lakini pia kutokana na mahitaji ya elimu ya biashara na katika kuboresha, nadhani wote leo mmekuwa mashahidi, tumekuwepo na SIDO na ni marafiki zetu. Jamani, tunawashukuru sana SIDO na wale wote ambao tumekuwa tukifanya kazi na wajasiriamali wote mliofika hapa. Tunawashukuru sana, naomba tuwapongeze kwa sababu wametusaidia. Tumeanzisha hii program ya atamizi za biashara 2021 na leo tumeanza kuona matokeo. Pale nje tunaona wanafunzi wanafanya vizuri, lakini kila mwaka tumekuwa tunaona wanafunzi wanajitahidi, wanajua jinsi ya kupackage program products zao, lakini sasa hivi tumeanza kuja na ubunifu. Juzi tulikuwa pale Dodoma, tulikuwa na mwanafunzi mmoja anatokea huko kaskazini, yeye akawa ana hii teknolojia ya mambo ya kutengeneza mafuta ya samli, ila yeye anachemsha alafu ndo anakuja anagawisha samli na maziwa. Kwa hiyo kumbe hata tukija tukaunganisha wanafunzi wetu wa campus mbalimbali, wanaweza wakaja kuwa na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo rai yangu kwa campuses na ARC, hebu tuangalie pia wanafunzi kuwaunganisha kutoka campus mbalimbali, hata wakienda kushiriki kwenye mashindano ya SIDO tuwe tunawapeleka kwa umoja wetu, kwa sababu wakiwa wanaenda moja moja, wakiungana nadhani wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Nadhani ni mategemeo na wote mnafahamu kwamba ajira imekuwa ni shida, lakini CBE tumejipanga kitofauti. Tunatamani wanafunzi wetu wakiwa wanatoka hapa watoke wakiwa wamejiajiri na wameajiri wengine. Kwa hiyo hiki ndio ambacho tunatamani kukiona, huu ubunifu tunatamani kuona zaidi, na matamanio yetu tusiishie tu kwenye prototype, tuweze kwenda mbele mpaka mwanafunzi akitoka hapa ameenda kuregister, ametoka na kampuni kama vile ambavyo wenzetu wamejipanga. Kwa hiyo na sisi tunaelekea huko, tunataka pia tuwaunganishe hata kwenye masoko ya mitaji waweze kupata pia waweze kujiunga. Na pia tunashukuru mitaala yetu sasa hivi tumeiboresha, tumeanza kufundisha cooperatives. Tunaimba kila siku, tunatamani mwanafunzi wa CBE akitoka asitoke na bahasha, akazunguka kampuni, akazunguka ofisi 6, 7, 20, yeye anazunguka na bahasha. Juzi tumeona ukifika kuanzia mwezi wa 10 hadi wa 11 wanafunzi wanao graduate kwenye hivi vyuo ni zaidi ya milioni 1.
Sasa wanafunzi wakitoka pale na bahasha wataenda kwenye kampuni ngapi? Waajiri wenyewe ni wachache. Kwa hiyo tunatamani hizi program za atamizi za biashara ziweze kutuzalishia wajasiriamali. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, tumeona kwamba ujasiriamali inatakiwa ianzie kule kwenye sekondari. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tulianza, kila campus tumekuwa tunatembelea shule, tunaanzisha zile club za ujasiriamali, na wale wanafunzi wetu walioko kwenye ile program ya ualimu wamekuwa wakienda kule during the field practicals ili kuweza kuwajengea uwezo, ili wale sasa wakija kuingia kwenye vyuo wanakuwa tayari wajasiriamali. Kwa hapa Mwanza tayari tunafanya kazi na sekondari 5 ambazo ni Buswelu, Kangae, Nundu, Nyasaka na Rorya, na tunategemea kwamba tutaendelea kuboresha zaidi na kufanya kazi na shule nyingi zaidi ili tuweze kuzalisha wajasiriamali kabla hata hawajajiunga kwenye chuo chetu, ili wakija hapa wanakuja kuboresha tule ujuzi wao walionao ili kuweza kuwa wafanyabiashara wazuri zaidi. Lakini pia tumekuwa tukijengea wajasiriamali uwezo pamoja na hizi programu za atamizi za biashara na klabu za wajasiriamali. Tumekuwa pia tukijengea katika mwaka huu mpaka tumemaliza huu mwaka wa masomo June, tumeshajengea wajasiriamali uwezo kama 600 kwa kampasi zetu zote 4 na kazi inaendelea. Pia nadhani wote mmeona tuko sasa hivi kwenye mchakato wa kuja kuwa na mwongozo wa kliniki za biashara. Kwa hiyo hichi kilichofanyika leo ni kama pre-launch, kwa sababu chuo kina kampasi 4, kwa lazima tujipange na mwongozo lazima upitishwe na bodi ya uongozi. Kwa hiyo tulichokuwa tumeelekeza kwamba kupitia kwenye zile convocation zetu na hizi wiki za graduation tuanze kutoa hii huduma. Sisi tuko huku kuhudumia wafanyabiashara. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiki kilichofanyika, ile ni kama pre-launch kwamba tunaenda kuwa na mwongozo ambao sasa utatuongoza kama chuo kujua jinsi ya kuwahudumia wafanyabiashara, kwa sababu tunaamini biashara zinaumwa au biashara zinahitaji kujengewa uwezo zaidi. Kwa hiyo tutakuja kuwa na mwongozo mzuri ili kuweza kufanya hichi kitu kikafanyika kwenye kampasi zetu zote. Kwa hiyo Mwanza tunawapongeza, mmeanza vizuri, lakini bado tutakuja kufanya launching nzuri ambayo itasimama katika sura ya kichuo baada ya mwongozo kupitishwa na bodi ya uongozi wa chuo. Kwa hiyo naomba ieleweke hivyo. Otherwise tunashukuru sana washirika ambao tunashirikiana nao, SIDO Trade Lab. Tumekuwa tunashirikiana pia na TBS, tumekuwa tunashirikiana na BRELA, JIPSA, pia NMB na CRDB. Tunawashukuru sana katika kuhakikisha kwamba tunazalisha mjasiriamali. Sisi tukiwa kama chuo cha elimu ya biashara, goli yetu kubwa ni kuja kuzalisha wajasiriamali ili baada ya hapo waende wakawe kama waajiri wa wengine. Kwa hiyo tunawaombea na sisi tunataka tuzalishe wale wajasiriamali ambao wakitoka hapa wanaenda kuwa kielelezo cha CBE, hata wale wanafunzi waliokuwa wameimba hapa wakae kielelezo. Na sasa tumesema tunataka tuzitanue hizi atamizi za biashara, isiwe tu biashara ile ya ubunifu, tunataka pia hata ubunifu kwenye talents. Tumeona tuna wanafunzi wana talent mbalimbali. Kila campus tulipopita tumeona wanafunzi wanaimba vizuri, kuna wengine ni comedians. Kwa hiyo tunataka pia wale waingie kwenye atamizi za biashara. Kwa mkurugenzi wa campus, wale waliokuwa wanaimba na mabango hapa, hebu tuwaingize kwenye atamizi za biashara. Labda sasa pale inatakiwa tushirikiane tu na SIDO, tushirikiane labda pia na BASATA. Na kule Dar es Salaam tulishaanza kushirikiana na bodi ya filamu, Dr. Mramba, naomba tulifanyie lile kazi, wale tushirikiane nao, labda kuna wengine ni waigizaji, tushirikiane na wale ambao wanafanya kazi kwenye hiyo, kwa sababu tunaamini hata talents ukifanikiwa pia unaenda kufanya biashara, na pale tunaweza kwenda pia kufanikiwa kuzalisha wajasiriamali. Kwa wale wote tuwaingize ili tuweze pia kuwalea ili waweze kufikisha zile ndoto zao.
Hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa.